Unaosema hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana mfano wa watu kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Naumwa? Simama. Nani anaweza kunitajia huo mstari? Huo mstari unapatikana kitabu gani? Nani anasomaga Biblia? Nani ana mstari wake wa moyo? Wewe mstari wako wa moyo unasemaje? Simama utuambie. Hatukusikii. Nenda mbele pale utuambie mstari wako wa moyo. Changamka, changamka. Uwe sharp sharp sharp.
Zaburi ya 23 nayo unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya mto hunihusisha nafsi yangu na kuniongoza. Hunihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika bonde la
Naona umeshtuka mwenyewe sasa.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya mto hunihusisha nafsi yangu na
Unihusisha, uniuisha.
hunihuisha nafsi yangu na kuiongoza.
Anayeongea aje atuambie mstari wa moyo.
Naam, nijapopita katika bonde la mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako yanifariji. Waandaa meza mbele ya machoni pa watesi wangu. Umenipaka
Kichwani pangu.
mafuta kichwani kwangu, nami nitakaa nyumbani
Pangu. Umeruka.
na kikombe changu hakinifariji, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Haya, wewe mstari wako wa moyo ni upi?
Amen.
Mwalimu Sesi, naomba ongee na mtoto nje. Mwenye Biblia naomba ufungue kitabu cha Mathayo. Mwenye Biblia naomba ufungue kitabu cha Mathayo 19. Biblia Mathayo inapatikana agano gani? Kweli sio agano la kale? Pale kwenye Mwanzo pale. Inapatikana wapi? Agano Jipya. Sawa. Haya, tumefika 19 mstari wa 14. Tusome kwa sauti kuu. Akasemaje? Nimesema mstari wa 19 tu. Mstari wa 10, Mathayo 19 mstari wa 14 tu. Turudie huo mstari. Ni wao. Watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wao. Ili ufalme wa mbinguni uwe wa kwetu sisi watoto, tunatakiwa kuwa na tabia gani? Kidole njoo. Naijua simama, unakuja.
Tuchangamke, tuchangamke, tusijivute.
Tunatakiwa tuwe na tabia nzuri na tuheshimu wakubwa, tusidharau kitu chochote na tumsifu Mungu.
Tumpigie makofi dada. Tunatakiwa kuwa na tabia. Mbona hata hamjibu sasa? Tunatakiwa kuwa na nini? Nani anaweza kunitajia tabia nzuri ni kama zipi? Haya, simama.
Kuwaheshimu wazazi.
Moja, mwingine.
Upendo.
Upendo, pigie makofi. Ya, mimi mwenye wivu siwataki. Nikisema piga makofi, nyinyi mnaojifanya mabosi hapo, piga makofi.
Kusalimia wakubwa.
Salimia wakubwa. Tabia nzuri, kutii.
Kutii.
Mwingine,
Kuwasaidia wazazi katika kazi mbalimbali.
kuwasaidia wazazi katika kazi mbalimbali. Mwingine, tabia nzuri ni kama nini?
Kumsaidia mwenzako katika shida.
Wow. Mpigie makofi. Pigie makofi. Mkiwa na wivu nyinyi sio watoto wazuri. Ili tuwe watoto wazuri lazima tuwe watii, tusiwe na wivu. Ukiona upigi makofi kwa ajili ya mwenzako kajibu, ina maana una wivu. Na ukiwa na wivu wewe ni wa shetani. Haya, tuambie tabia nzuri.
Kuwaheshimu wakubwa.
Waheshimu wakubwa. Kuna mtu alikuwa ameshajibu. Okay, nani anaweza kunitajia hizo zote mlizotaja ni tabia? Ni tabia gani? Tabia nzuri. Sasa ni nani anaweza kunitajia baadhi ya tabia mbaya? Yaani hapo boys sharp.
Kuiba.
Kuiba, kutukana,
Kutukana. Kusema uongo.
kusema uongo,
Kutotii wazazi.
kutokutii wazazi,
Udokozi.
udokozi,
Kudanganya.
kudanganya,
Kudharau.
kudharau,
Kusengenya.
kusengenya,
Kutoheshimu wakubwa.
kutokuheshimu wakubwa,
Kupigana.
kupigana. Ulishawahi kupigana?
Kutukana.
Kutukana,
Kiburi.
kiburi. Tujipigie makofi wote, tumejibu vyema. Tumejibu vyema. Kuna mtu mmoja wakati tukitaja sifa tabia nzuri kajibu sifa ambayo nataka tuiongelee. Nani alisema utii? Wow. Njoo uchukue pipi yako. Hilo ndio somo letu. Haya, fungueni wenye Biblia kitabu cha Waefeso. No, fungua Wakolosai kwanza. Fungua kitabu cha Wakolosai. Ninapoviongea muwe mnaandika. Nitataka kujua hizo tabia mbaya na tabia chafu nzuri. Kwa hiyo nisipozikuta kwenye daftari yako nitajua ulikuwa umekuja tu kuzurura. Tumesema tabia mbaya, tumesema tabia njema, tumezitaja. Kwa hiyo nikikija kwenye daftari yako nisipozikuta utaniambia. Wewe mwenzangu hapa, hata mstari wa kwanza tuliousoma, tulisoma kitabu gani cha kwanza? Mstari wa 10, mstari wa 14. Fungua kitabu cha Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai kinapatikana wapi? Agano la Kale, Agano Jipya?
Agano Jipya. Mbona naona watu wamefungua Wafalme wa Kwanza? Tumefungua Wafalme wa Kwanza, ndio ninaona. Ina maana hatujui kufungua Biblia, si ndio? Aya, dada hapa shapata kipaimara? Hujapata. Na unaingia kidato cha pili. Kwa nini hujapata? Una maelezo. Unaishi na nani? Unaishi na nani? Naishi na mama. Mama anasali? Anasali. Mchungaji huyu yuko form 2 hajapata kipaimara na anaishi na mama. Unakaa boarding? Hapana. Yuko nyumbani. Wewe umepata kipaimara? Umepata kipaimara. Mwaka gani? Mwaka huu. Ina maana wewe unajua kufungua Biblia, si ndio? Yaani mnapoambiwa kufungua Biblia mpaka sura zinabadilika. Biblia wewe unayo? Nani ambaye ameshafungua? Aya, tusomee ambaye umefungua. Kitabu cha, nimesema kitabu gani? Sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Sura ya 3 mstari wa 20. Sura ya ngapi? Tusome. Msidondoshe maembe, msome vizuri. Rudia. Maana jambo hili lapendeza, ina maana tunatakiwa kuwatii wazazi katika mambo yote. Je, kuna jambo ambalo mzazi anaweza akakwambia usilitii? Kuna jambo ambalo mzazi anaweza akakwambia usilitii? Maana hapo Biblia imetuambia tuwatii wazazi katika mambo yote. Jambo hili lapendeza mbele za nani? Si ndio nyewe mlisoma? Jambo hilo linapendeza mbele za nani? Mbele za Bwana. Je, kuna jambo ambalo mzazi anaweza akakwambia na usilitii? Kama lipo, naomba mtu anyoshe mkono aniambie kwamba mimi mzazi akiniambia hiki sitatii. Inua mkono. Mbona Kwa hiyo vitu vyote mzazi akikwambia utatii, sio? Hapana. Kuna mtu amesema hapana. Yule aliyesema hapana aniambie kwa nini hapana. Nani aliwahi kusikia kwamba baba amembaka mtoto wa miaka 3? Nani aliwahi kusikia? Mliwahi kusikia? Nani aliwahi kusikia kitu cha namna hiyo? Hamjawahi kusikia. Aha. Wewe ulisikia wapi? Kwenye redio. Ukasikia wanasemaje? Baba wa miaka 60 ambaka mtoto wa miaka 3. Sio hivyo? Baba au mama akikwambia nenda kaibe, utakwenda? Sasa Biblia si imetuambia tutii katika mambo yote? Na maana tukiambiwa tuibe tutakwenda, sawa? Si ndio? Kwa nini hatuendi? Niambie, kwa nini hatuendi?
Kwa sababu hilo jambo halimpendezi Mungu.
Pigie makofi. Pigie makofi mengi mengi. Ni Ni baba ndiyo, ni mama ndiyo, lakini akiniambia niibe, nitamwambia ni jambo linalomchukiza. Linamchukiza nani? Linamchukiza nani? Mungu. Sawa? Kwa hiyo tabia ambazo ni mbaya, kuiba. Mzazi akikwambia sema uongo, usiseme uongo, mwambie hii tabia ni ya shetani. Sawa? Kwamba pamoja na kwamba nimeambiwa nitii, lakini kuna vitu kama hivi vya kuiba, vya kusema uongo. Nikiambiwa niseme uongo, sitakiwi kusema uongo. Sawa watoto wazuri, eh? Sawa? Nani anaweza kuniambia kwa nini ni muhimu kutii? Kutii, yaani neno utii, kwa nini ni muhimu? Njoo kaka. Hivi kweli wengine hamwezi hata kujibu? Wasichana muandike vizuri, msiandike kama kuku karukaruka.
Tunahitajika kutii kwa sababu ni wakubwa zetu au ambao wametupita umri.
Mimi sijasema uwatie akina nani na kina nani. Hapa tunazungumzia neno utii. Kwa nini mtoto anatakiwa kuwa na utii?
Mtoto anahitajika kuwa na utii kwa sababu hata kwenye amri inatuambia watii wazazi wenu au watii wakubwa wenu.
Amri gani ilikwambia mtii mkubwa wako? Usijipige ngumi. Amri inasemaje? Waheshimu baba na mama
yako. Ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Amen. Pigie makofi. Kwa hiyo unapokuwa mtii mbele ya wazazi, kitu cha kwanza utakuwa mtoto bora. Utakuwa mtoto bora. Kitu cha pili, utapata haki zako vizuri. Kwa sababu kama mtoto huyu ni mtii, kile unachomtuma anatii, utafua unakuta kafua, au kafanya homework zako unakuta kila kitu kafanya vizuri. Hata atakapokuja kuniambia mama, naomba shilingi 500 niende kununua Pepsi, niende kununua nini mnapenda, Big Bomb, niende kununua nini kingine mnakipenda, biskuti, juisi ya nini sijui zile juisi ya nini, juisi ya twist, you fresh ice cream, nitampa kwa sababu ni mtii. Sawa? Sio msumbufu, sio mkorofi. Mnaelewa watoto? Na unapokuwa ukiwatii wazazi, amri imesema mheshimu baba yako na mama yako ili iweje? Safi sana. Kwa hiyo kumbe ninapokuwa mtii mbele ya wazazi, ina maana ninapokuwa mtii ninakuwa na waheshimu pia wazazi wangu. Lazima mimi siku zangu zitakuwa nyingi. Naona faida ya kuwa watii, eh? Naona faida ya kuwa watii. Kwa hiyo unapokuwa mtii utaonekana mtoto bora, kila mmoja atakupenda. Kitu cha pili, haki zako utapata haki zako vizuri, hautachapwa chapwa ovyo viboko. Ni nani hajawahi kuchapwa toka azaliwe? Inua tu mkono. Yaani mimi mwalimu sijawahi kuchapwa. Nani hajawahi kuchapwa? Yaani mimi nitampenda huyo. Nani hajawahi kuchapwa? Hivi kweli nyote mshawahi kuchapwa? Mbona naona wengine hata hamjawahi kuchapwa hapa? Nakumbuka ulichapwa kwa sababu gani? Nakumbuka.
Wewe ulichapwa kwa sababu gani?
Ukapoteza hela. Uliagizwa dukani ukapoteza hela.
Kwa wakati ulitumwa ukapita kwa Juma pale mkaanza kucheza mpira kona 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 go, na hela ikaenda umo umo. Kwa hiyo ukarudi nyumbani una kile ulichotumwa, ukaonekana mtoto mkorofi hautii wazazi, kwamba nimetumwa nikimbie kwanza dukani ninunue kile nilichotumwa nipeleke nyumbani ndio mje mcheze. Wewe ukaenda kucheza na hela ikapotea. Mnapokuwa watii na wazazi watawapenda. Sawa watoto wazuri eh? Jifunze kuwa watii, tuwatii wazazi tuweze kuonekana watoto wazuri. Fungua kitabu cha Mithali. Hapa mliandika kitabu gani? Mnajua nitasahihisha? Mnajua? Kwa kama umepewa karatasi uandike, utanieleza baadaye. Baada ya kukuta umeandika makorokocho. Mmetoka kuandika kitabu gani? Wakolosai 3 mstari wa 20. Aya, nimekwambia uandike kitabu gani? Mithali 1. Nani anajua dhambi? Ukiniambia mwalimu hii ni dhambi, nani anajua? Huko hamjui dhambi ni nini? Nikwambia nitajie vitendo kwamba hiki ni dhambi.
Dhambi ni uasi.
Dhambi ni uasi. Mfano
Kuua.
kuua,
Kuiba.
kuiba, mwingine
Kuzini.
kuzini, mwingine
Kutokusikiliza neno la Mungu.
kusikiliza neno la Mungu, maana utajua njia iliyo sahihi utakayopaswa kuiendea. Mwingine
Kuabudu miungu mingine.
kuabudu miungu mingine. Miungu mingine ni kama nini? Kama nini miungu mingine?
Sanamu.
Sanamu. Ni sanamu zinakuweje hizo?
Kama wale watu wa zamani waliotengeneza sanamu la dhahabu.
Sasa hivi hatuko zamani, tuko sasa hivi. Sasa hivi hapo ukisema umeabudu miungu mingine unakuwa umefanyaje? Aya, niambie, ukisema umeabudu miungu mingine unakuwa umefanyaje?
Umeenda kwa waganga.
Pigie makofi. Kwa kumbe ukienda kwa mganga unakuwa umemwacha Mungu, umeenda kwenye miungu. Ni nani aliwahi kwenda kwa mganga hapa? Kuna mtu ambaye ashawahi kwenda kwa mganga? Kuna ambaye ashawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Nani anamfahamu mganga wa kienyeji? Nani anafahamu mganga wa kienyeji? Hatufahamu, sio? Hatujawahi kuwaona. Hata kwenye vitabu kule hatuwaonagi. Waganga wa jadi hatuwaonagi, sio? TV nyie ndio mnashinda na TV, hamuwaonagi? Au mnafikiri nitawaambia ni kweli ulienda? Na kuna ambao walienda hapa, mimi nawaona. Mithali 1 mstari wa 10 unasemaje? Rudia.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Rudia.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Wenye dhambi wakikushawishi wewe usifanyeje?
Usikubali. Tumetaja dhambi hapo. Ukiambiwa twende kuiba utakwenda? Wakikwambia tudokoe penseli ya fulani utakubali? Na mbona wengine mnafichiaga wenzenu daftari, penseli, kalamu zao shuleni? Hiyo ni dhambi. Ni nini? Ni nini? Kwa hiyo ukiona umeficha penseli ya mtu, umeficha futio, ni dhambi, unakuwa mwizi. Sema mstari wa 8 na wa 9. Na tusome kwa sauti kuu.
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako.
Amen. Yatakuwa
Kilemba cha neema kichwani pako.
kilemba cha neema kichwani. Kichwani. Ndio maana nimewaambia hapo, ukisha kuwa wa kusikia ukatii, ina maana utakuwa mtoto uliyebarikiwa, utakuwa mtoto mzuri, utasoma na kufanikiwa, kwa sababu hayo ya baba na mama anayokufundisha na kukuelekeza yanakuwa kama kilemba cha neema. Ndio maana tunatakiwa kuwatii wazazi. Mmeandika title hapo kwamba utii. Usiandike hapo, andika kwa herufi kubwa juu kwamba somo utii. Mtoto ni lazima uwe mtii kwa wazazi. Kuna watoto hapa mkitumwa mnakataa na wazazi, wengine mnawabishia kabisa, unasusa, unainua na mabega hivi. Tunaambiwa ukisikiliza mafundisho ya baba na mama inakuwa kama kilemba cha neema, sio? Kwa hiyo wewe ukiwa sio mtii, usipowatii na ukasikiliza hayo uliyoelekezwa, ina maana neema wewe utakuwa, mbona hamnijibu? Na maana hapo si kinyume, nitakosa nini? Nitakosa neema. Nani anapenda kuwa na neema? Tunaelewa tunaposema neema, utakuwa na kibali, utakuwa na upendeleo, kwa sababu neema ni yani tunapata vitu ambavyo hata hatukuvistahili tunavipata kwa sababu neema iko juu yetu. Mmeandika huo mstari? Mmeandika? Sawa. Kitabu cha waraka watatu wa Yohana. Usiandike neno waraka, we andika tatu tatu, andika Yohana hapo hapo. Maana wengine hamfunguagi Biblia, kwa hiyo hata nikiwaambia waraka watatu, andika tatu, yani anza na neno tatu. Kisha andika neno tatu, andika Yohana sura ya kwanza. Muanze kusoma Biblia. Sawa watoto? Mjifunze kufungua Biblia. Sura ya kwanza mstari wa ngapi? Wa 4. Soma, tafuta na msome. Haraka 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 haraka. Waraka wa tatu. Mbona wewe hujaandika hapa? Waraka wa tatu uko wapi? Na wewe hujaandika hapo na umeshika peni. Usifunike, nitasahihisha mwenyewe. Kwa hiyo bora ufunue nione mapema. Tatu, andika tatu. Tatu, hujui neno tatu? Uko darasa la ngapi?
Naingia la nne.
Kwa hiyo tatu hujui. Andika tatu, neno herufi tatu. Usiandike waraka, nisikilize mimi. Andika tatu. Yohana. Hapo hapo. Mbona umeandika X? Yohana.
Sura ya kwanza. Andika moja. Mchungaji, wasaidie wazazi waambie wawafundishe watoto wao, wao wanasoma nao Biblia, wajue kufunua Biblia. Yaani hajui hata ukimwambia waraka haelewi, hajui hata sura ya tatu hajui ni kitu gani. Andika tatu. Umeandika waraka wa Yohana. Yaani ukisikia neno waraka, ukiona namba imetangulia kabla ya herufi, hiyo ndio ukishasikia huo ni waraka wa tatu, waraka wa pili, waraka wa kwanza, hivyo. Kuna kitabu chenye nyaraka tatu, kuna kitabu chenye nyaraka mbili, inategemea. Kwa hiyo hapa tunazungumza habari za waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza. Andika neno moja, herufi moja, one. Na wengine mnajua Kienglish tu. Mstari wa 4. Weka nukta mbili. Andika 4. Uko darasa la ngapi umesema? La 4. Unaendaga Sunday school? Niangalie. Unaendaga Sunday school? Unakuja unasali Jumapili? Unasali kwa wakubwa, kwa watoto? Kwa watoto. Unakuwa na daftari na unaandika? Haya. Tufunua Biblia. Funua Biblia. Hicho nini alichonacho hapo? Hicho kitabu, okay. Haya. Tusome, tumefika? Tusome kwa sauti.
Sina furaha iliyo kuu kuliko hii.
Mbona wanasoma wachache wakati Biblia tuliinua wengi? Wasichana mko 22, wavulana wako 10. Nasikia sauti za watoto watatu tu.
Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
Rudia.
Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
Kwa hiyo kweli ni pale tutakapoyatii maagizo ya Mungu. Kweli tunapoisikia kwamba watoto wanaenda katika kweli, kweli maana yake ni neno la Mungu. Sawa? Kitabu cha Yohana 14:17 au 17:14 sasa. Anasema watakase kwa hiyo kweli na neno lako ndio kweli. Ngoja tuangalizie, mwalimu tutawatajia. Andika Yohana, wewe andika Yohana tu ngapi ngapi anatutajia. Nafikiri ni 17:17. Akisha tusomea huko ikawa ndio sahihi, andika. Anaposema ana furaha iliyo kuu, ila ni pale atakapoona watoto wake wanaenda katika kweli. Kweli mojawapo ni nini? Mtakapowatii wazazi. Tutakapotii nini? Wazazi wetu. Amen. Tutawatii wazazi? Tutawatii. Hatutakuwa na viburi. Hatutakuwa tunatoa maneno machafu vinywani. Kuna wengine mnatukana, mna matusi. Mnakuwa mnatukana? Yohana 17:17. Hiyo ndiyo kweli ambayo ni neno la Mungu ambalo tumelisoma kwamba watoto tuwatii wazazi wetu katika mambo yote. Kwa hiyo tuwe watii, tusifate vitu vibaya, tusiwe watu wa kutukana, tusiwe watu wenye tabia mbaya. Tabia mbaya nafikiri tulizitaja, si ndio? Si ndio? Aya, mstari wa mwisho andika Zaburi 34:11. Zaburi 34:11. Fungua mwenyewe usome. Tunakwenda kwenye kipengele cha mwisho. Tuende kula ubwabwa. Tukimaliza kula ubwabwa tunaingia kwenye maombi. Zaburi 34 mstari wa 11. Na tukimaliza maombi tunakwenda Zaburi 34:11. Soma. Atatufundisha kufanyaje? Kumcha Bwana. Kwa hiyo hapa tumekuja kufundishwa kufanyaje? Hapa tumekuja kufanyaje? Mbona hamnijibu? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, sio? Na hapa tumepata maarifa ya kwamba tuwatii wazazi, ndipo tutakuwa na kilemba cha neema, ndipo tutapata mahitaji yetu, ndipo tutaonekana watoto bora, hatutakuwa na tabia chafu. Kwa hiyo tusingesikilizana katika haya, ina maana tunakuwa hatumchi Bwana. Kwa hiyo hapa tumejifunza kumcha Bwana. Nikishajua Bwana anasemaje, ndio maana tumeambiwa tunatakaswa katika kweli ambayo ni neno la Mungu. Na hapa tumejifunza kupitia nini? Neno la Mungu. Mbona mmekuwa kimya, mmekuwa na shughuli nyingi, wengine wameangalia nyuma. Unafuata nini nyuma wewe mwenye kilemba? Angalia mbele. Kuna muda niliuliza, kuna ambaye alishawahi kuchapwa? Ndiyo. Nani ambaye hajawahi kuchapwa kabisa toka azaliwe? Wengine hawachapwi. Wewe ulishawahi kuchapwa na nani?
Wote baba na mama.
Kosa nini?
Nakumbuka mama aliniachia maagizo sikuyatii. Aliniambia nimeacha mchele mezani, pika. Nilikuwa mdogo. Nilikuwa kama darasa la 4, nilikuwa tayari najua kupika chakula. Baada ya hapo alipotoka marafiki zangu wakanishauri twende tukacheze rede. Baada ya hapo nashtukia muda umeenda afu sijapika. Amenikuta ndo naanza kupika. Akakasirika, mimi nakwambia ufanye hivi alafu ufanye. Akachukua fimbo akanipiga.
Kwa hiyo umeona eh? Tunaposhindwa kuwa watii kwa wazazi, tunaonekana sio watoto wazuri, tunawakasirisha wazazi na wazazi wanafanyaje? Wanatuchapa. Wazazi wanafanyaje? Wanatuchapa. Mwingine anakumbuka alichapwa kwa ajili gani? Wengine walidokoa 500 ya mama. Wewe ulichapwa kwa ajili gani?
Nilifeli.
Ai, ulifeli na ukachapwa. Na wewe unaicheka.
Sikufua.
Mmeona? Sio watii. Kumbe nyinyi sio watii kwa wazazi. Wewe ulichapwa kwa ajili gani? Sema. Haujawahi kuchapwa. Yaani nyinyi hamjawahi kuchapwa. Wewe ulichapwa kwa nini? Unasema uongo. Ulifanyaje? Wewe ulichapwa kwa sababu gani?
Nilipoongea darasani.
Nataka kunyumbani. Kwa hiyo kumbe huku nikisema hamjawahi kuchapwa, mnawaza vile viboko vya ticha. Nazungumzia wazazi. Yaani ambaye anasema mimi mama yangu baba yangu hawajawahi kunichapa, nyosha kidole. Hujawahi kuchapwa na baba wala mama. Baba hajawahi kuchapa. Ulichapwa na nani? Mama akakutia kifinyo. Ukasikia raha. Kinauma. I say, ulikosa nini? Ha? Aya, ni nani anaweza kuniambia somo letu lilikuwa linasemaje? Kwa sauti.
Unakuwa mtoto ambaye anakuwa na kilemba cha nini? Anakuwa na nini kichwani pake. Kwa hiyo tukiwa watii tutafanikiwa, kwa sababu amesema tukiwaheshimu baba na mama tutapata uweli na miaka mingi, uweli na miaka mingi. Hamjui kumbe nyinyi. Aya, wavulana, mheshimu baba yako na mama yako. Aya, nani mwenye swali linalofanana na ulichojifunza au nje ya ulichojifunza? Karibu. Hamna swali? Hamna swali eh? Mimi niwaulize swali, mtanijibu? Wote tumeshawahi kuchapwa? Mzazi akikuchapa unahisi kitu gani? Yaani unapochapwa kiboko unahisi nini? Unahisi mzazi anawaza nini? Labda mtoto, mama, baba wanapokuchapa wewe unawaza kitu gani juu ya wazazi wako? Wakatili, ni roho mbaya, hawanipendi, au unawaza nini? Boys kule nyuma wawili, simama mniambie. Msijivute, yani nyinyi wakaka tena mnajivuta jamani, tena mnaenda form 1.
Wanakurekebisha.
Wanakufanya uwe na utii.
Wanakufanya uwe na utii. Mwingine nini anawaza pale anapotandikwa kiboko na mama na baba? Anawaza nini moyoni?
Wanakupenda.
Pigie makofi mengine mengi sana. Ongeza makofi hata wivu. Mzazi ukiona akuchapi akupendi.
Anakufundisha tabia nzuri.
Safi kabisa. Nyinyi wawili nenda mkachukue zawadi pale. Ukiona mzazi anakuchapa, maana yake anafanyaje? Anafanyaje? Sasa mbona huwa mnakasirika? Kwa sababu kiboko kinauma. Kinauma lakini kinaondoa nini? Nenda kachukue pipi haraka sana zije zikaisha. Kimbia, zinaweza zikaisha haraka. Kinakuondolea ujinga. Sawa? Kiboko kinakuondolea. Anasema ujinga umefungwa kwenye kifua cha mtoto, na fimbo ya adabu takiondolea mbali. Naona ilivyo raha. Kwa unapochapa useme mimi wazazi wangu wakatili, mimi wazazi wangu hawanipendi, wazazi wangu hivi na hivi. Wanakupenda, wanataka kukuondolea ujinga ndani mwako. Na watajia hii mistari muandike, kienda nyumbani muisome, inayohusu fimbo. Inayohusu fimbo. Na kila mmoja kwenye karatasi yake si ameandika jina Na kwenye daftari lake nataka kusaisha. Si wengine mmetegea kuandika bwana. Aya, andika Mithali 22:15. Andika pale unapoandika hiyo mistari, andika hivi: umuhimu wa fimbo kwa mtoto. Nashtuka.
Wa fimbo kwa mtoto. Kwa hiyo ukiona unachapwa, usiseme mimi wananionea, mimi jamani, mimi. Hawakuonei bali wanakupenda. Aya, andika hiyo Mithali 22:15. Andika chini. Mithali 22 mstari wa 15. Na kuna wengine wameandika vizuri mpaka nitawapa pipi mimi jamani. Aya, Waebrania, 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 Waebrania. Mbona wengine hamwandiki? Mbona huandiki? Waebrania, nataka nyuma maandiko. Sema Waebrania mmeandika 12 mstari wa 11. Mithali, andika tena. Andika tena Mithali. Mithali 29 mstari wa 17. Haya. Wote tumeandika majina kwenye karatasi zetu na madaftari yetu. Tukusanye. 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 Haya, wewe ndio monitor. Boy mmoja akusanye madaftari. Kusanya madaftari ya utapewa karatasi. Kwenye hiyo karatasi andika hivi: kama una changamoto yoyote, una kitu kinakusumbua, kuna tabia huipendi, kuna vitu vinakusumbua nyumbani, unaviona labda ni kwa baba na mama, andika kwenye karatasi, usiandike jina wala namba ya simu. Umeelewa? Labda mimi nakojoa kitandani, natamani Mungu anisaidie niache kukojoa. Mimi baba alinifanyia hivi na hivi. Anko yuko nyumbani ananichapa kila siku. Anko alinifungia chumbani kwake. Umeelewa? Huo ni mfano. Mimi nimeongea vya kwangu. Kila mtu ataandika vya kwake. Sawa watoto wazuri, tukimaliza kuandika, ndio. Kama una shida, andika unachokipenda. Kama una changamoto yoyote, darasani unapata 100 kwa 100. Hey, darasani unapata 100 kwa 100. Unapata yote 100 kwa 100 yote. Yote. Hujawahi kufeli. Mwaka wakati mnafunga ulikuwa wangapi? 60? Umesahau? Na maana kuna mtu alikufanyia, mbona nisikia ulikuwa wa 120? Hivyo ni somo gani linakusumbua? Ni kitu gani darasani uelewi? Andika.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbona mmepoa? Mmechoka? Mna njaa? Mna njaa? Asante. Mwingine atuambie kitu kipi ambacho amejifunza siku ya leo. Mwingine atuambie kitu kipi ambacho amejifunza siku ya leo. Karibu.
Amejifunza kuhusu utii. Utii ni kitu kipya sana kwake leo. Mwingine atuambie kitu kipya ambacho amejifunza siku ya leo. Karibu.
Kujifunza kuwa na upendo.
Umejifunza kuwa na upendo. Mwingine? Mwingine? Karibu. Umejifunza kuwa na utii. Basi leo kuna watu ambao wamejifunza. Jambo la kwanza, kitu kipya kabisa alichojifunza, kuna ambaye amejifunza kwamba kuchapwa sio kwamba upendwi. Hilo jambo la kwanza. Mwingine amejifunza kuhusu utii na wengine wamejifunza kuhusu upendo. Basi wote tuwapashie, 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 tuwapashie. Choma! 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 Asante sana. Hivi mtu asiyetii ukoje? Mtu ambaye hatii. Mtu ambaye hatii ukoje? Hebu tuambie, mtu ambaye hana utii ukoje? Karibu. Haheshimu wazazi wake, eh? Anajibu dharau. Mwingine, mtu ambaye hana utii ukoje? Karibu. Anakuwa na kiburi. Mwingine, asalimii wakubwa, anatukana. Mwingine anasema uongo, anajeuri. Wote tumepata. Tujipashie, tujipashie, tujipashie. Choma, choma. Asante sana. Nataka mtu mmoja aniambie, utawaambia wazazi wako nini leo kutokana na hapo ulipojifunza kwenye semina? Nataka watu waniambie, utawaambia wazazi wako nini leo? Nataka mtu aniambie, utawaambia wazazi wako nini leo? Nataka mniambie, mtawaambia wazazi nini leo kutokana na semina hii mliojifunza siku ya leo? Utawaambia wazazi kitu gani leo? Karibu. Anasema leo mwalimu alifundisha kuhusu utii. Mwingine, karibu. Anasema atamwambia mzazi wake ameambiwa kwamba akipigwa sio kwamba anaonewa bali anafundishwa. Mwingine, utawaambia nini wazazi leo? Utawaambia wazazi kitu gani ulichojifunza leo? Kwa hiyo wote hatuna kitu kingine cha kuambia wazazi. Kingine? Karibu. Anasema amegundua kwamba akiwa anawatii wazazi atapata siku nyingi za kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka hapa waje watu wawili hapa mbele ambao mmoja ana tabia nzuri, mwingine ana tabia mbaya. Hapa ni igizo tu, sio kwamba kweli una tabia mbaya, ila nataka mtu labda aonyeshe yeye tabia yake mbaya, alafu mwingine awe anamwambia kwamba hii sio tabia nzuri, inabidi umsikilize Mungu, usikilize wazazi. Nataka watu wawili ambao wanaweza kuigiza hivyo. Nataka watu wawili ambao wanaweza kuigiza hivyo. Nani anataka kuigiza sehemu ya mtu mwenye tabia nzuri, anamshauri mwenzake?
Kuanzia leo sitaangamia, nitakuwa mtoto bora, nitakuwa mtoto bora chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kuanzia leo nitawatii wazazi, heshimu watu wote, nitafanya kazi zote nitakazopewa kufanya. Sitakuwa na kiburi, sitakuwa mkaidi, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kunifundisha na kunielekeza katika kweli yote, katika jina la Yesu. Ninaomba toba, naomba rehema juu ya kila dhambi niliyoitenda kwa kujua na kutokujua. Naomba unirehemu Naomba unisamehe. Nakuja kwako Bwana, unipokee na kunikubali kama mtoto, maana umesema watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wao. Ee Bwana Yesu, ikiwa kuna tabia ndani mwangu ambayo ni chafu inayosababisha nisiwe mtoto safi mbele zako, leo hii naomba rehema, naomba msamaha, na si damu yako initakase na kunisafisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kipindi chote cha likizo umekuwa pamoja nami, umenifundisha, umeniongoza, nimekuona ukinipigania kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ninapoenda kuanza masomo mapya katika msimu huu ninaouendea, ninaomba e Bwana uwe kiongozi wangu, unifundishe, uniongoze, niweze kuenenda sawa sawa na mapenzi yako, maana umesema kwenye neno lako kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8, utanifundisha, utanishauri, utanionyesha njia nitakayoiendea, na jicho lako likinitazama, katika jina la Yesu. Naomba Bwana Yesu uwe kiongozi wangu katika masomo yangu kwa jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu uwe mwalimu wangu katika masomo yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajitenga na marafiki wabaya sawa sawa na neno lako ulivyosema, tokeni kati yao mkatengwe nao. Nami e Bwana ninajitenga na kila rafiki aliye mbaya anayenifundisha tabia mbaya kwa jina la Yesu. Maana umeniambia wenye dhambi wakinishawishi mimi nisikubali. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nafungua fahamu zangu. Aya, weka mkono wako kichwani, shika kichwa chako, sema nafungua fahamu zangu zikatiwe nuru. Palipo na giza natamka nuru kwenye fahamu zangu, kwenye akili zangu. Roho ya uzito darasani ninaipangua kwa jina la Yesu. Kila mapepo yanayonifuatilia ili nisielewe na kufaulu darasani, kwa damu ya Yesu ninavuruga ratiba zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa fahamu zangu zitafunguka kwa jina la Yesu, na akili zangu zitatiwa nuru kwa damu ya Yesu. Maana Yesu uliwafungua wanafunzi wako akili zao wapate kuelewa na maandiko. Nami Bwana Yesu ninakuomba, fungua akili zangu nipate kuelewa masomo yangu, vipindi vyote nipate kuelewa. Roho ya uzito naondoa ndani mwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kizuizi kinachonizuia mimi kufaulu ninakiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba neema iwe juu yangu ya kufanya vizuri ninapoanza mwaka huu wa masomo, nipate kuelewa kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Roho ya magonjwa haitakuwa juu yangu. Ninakataa magonjwa yote yaliyopangwa kunishambulia kwa mwaka huu kwa damu ya Yesu. Sitaumwa. Ninakataa wewe ugonjwa hautakuwa juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa sitapata ajali kwa damu ya Yesu. Ajali zote zilizopangwa kwa mwaka huu hazitanipata, maana neno lako limesema mabaya hayatanipata mimi kwa jina la Yesu. Hayo mabaya yaliyopangwa hayatanipata kwa damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu darasani, kwenye hiyo dawati nitakayokalia, naachilia damu yako. Ninaondoa kila uovu kwa jina la Yesu. Nanyunyiza damu kwenye vipindi vyangu ninavyovisoma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa mihuri iliyogongwa kwenye vipindi, naondoa mihuri iliyowekwa juu ya fahamu zangu kwa damu ya Yesu. Kila alama za kuzimu nazifuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawaombea walimu wangu wanaonifundisha. Bwana Yesu, uwape hekima na maarifa, wajue namna ya kutufundisha na kutuelekeza katika kweli yote, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, tunawaombea na wazazi wetu, walezi wetu, uwalinde Bwana, uwabariki katika kazi zao, wapate kufanikiwa ili waweze kutuhudumia katika mahitaji yetu, katika jina la Yesu. Nakataa magonjwa kwa wazazi wangu na walezi wangu kwa jina la Yesu, na ndugu zangu, hatutaumwa kwa jina la Yesu. Tutakuwa na afya bora kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba neema yako iende pamoja nasi kwa mwaka mzima katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Ni nani anataka kuombewa jambo lolote? Unasema mimi mwalimu, naomba uniombee hiki.
Kama una jambo ambalo unataka kuombewa, nyoosha mkono.
Labda unaumwa,
Huelewi darasani, unachoka choka ovyo,
kama unataka kuombewa inua mkono.
unakuwa mzito kuelewa, nyosha mkono. Au una jambo lako maalum unatamani kuombewa, nyosha mkono.
Hawatalisikia watu, ni mimi tu nitasikia na Mungu wa mbinguni.
Unaweza ukaenda kama unaogopa kusema, ukaenda ukanong'oneza mwalimu pale,
Nani anatamani kuombewa masomo yake? Kumbe mnayo vya kuombewa. Sasa mnachosha. Wakati mmeambiwa sema mnataka kuombewa, mko kimya. Nani anataka kuombewa afya yake? Nani anaumwa? Mwingine? Nani ana shida yoyote kwenye viungo vyake vya mwili? Kama mimi naumwa jambo fulani, naumwa mgongo, naumwa mguu, naumwa sikio, naumwa nini, naumwa macho, nakuwa sioni darasani. Haya, tuinue mikono yetu kwa Bwana. Tunataka kufaulu masomo. Hivi naona wewe una matatizo ya kusimama. Tukuombee kusimama? Tukuombee nini? Maana Kila saa umekaa, yani kila saa umekaa stand by na begi lako. Acheka. Acheka. Kwa wote ni kama uumwi, sijakwambia ulazimike ushike popote. Kama hakuna mahali panapouma, wewe relax. Anayesikia mahali popote panauma ashike. Nyamaza kimya. Yaani kama sijatoka humu nimempa mtu kifinyo kimoja kizuri, atakuwa amenusurika. Hasa wale wanaoongea ambao sio watii, ambao wanakiuka masomo tuliyojifunza. Wengine tunaambiwa tusimame, hawataki, wanakaa. Ukosefu wa utii. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya watoto wetu hawa wa kike na wa kiume ambao Mungu mtakatifu tumepata nafasi ya kuzungumza na kujifunza kwa habari ya ufalme. Baba, tazama watoto hawa wa kike na wa kiume, wengine ni wadhaifu katika miili yao. Neno lako linasema kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Jehova, au kuainisha ni ugonjwa gani ambao unaweza kuponywa, ila ulisema magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ipite ndani mwao, nguvu ya uzima ipite kwenye hiyo tumbo, nguvu ya uzima ipite kwenye macho, nguvu ya uzima ipite kwenye kifua, nguvu ya uzima ipite kwenye uti wa mgongo, nguvu ya uzima ipite kwenye moyo, nguvu ya uzima ipite kuanzia utosi hadi wayo wa miguu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya udhaifu toka ndani mwao, toka ndani mwao, toka, waachie, toka kwa jina la Yesu. Waachiliwe na kuwekwa huru, waachiliwe na kuwekwa huru, waachiliwe na kuwekwa huru. Walio wadhaifu, nguvu za giza na mapepo, toka, waachiliwe kwa jina la Yesu, toka, waachiliwe na kuwekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila aliye mdhaifu akapokea uzima, akapokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu toka, waachiwe, toka, waachiliwe, toka, waachiliwe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mapepo yaliyowashikilia, yaliyoshikilia fahamu, yaliyoshikilia akili zao, yaliyoshikilia nafsi zao, yaliyoshikilia mawazo yao, yaliyoshikilia mioyo yao, toka kwa jina la Yesu Kristo, waachiliwe na kuwekwa huru kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, watoto hawa e Bwana, tunawasogeza madhabahuni pako wanapoenda msimu mpya wa masomo. Bwana Yesu, tunaomba Roho wako Mtakatifu aende pamoja nao akawafundisha na kuwaelekeza. Tunakataa watoto wetu kuwa mikia. Mesema watoto wetu wote watafundishwa na Bwana na amani ya mioyo yao itakuwa nyingi. Tunaomba amani yako e Bwana ikawe juu yao, wapate kufaulu na kufanikiwa sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, wafundishe Bwana, wakumbatie Roho Bwana, watenge na kila tabia chafu, watenge na marafiki wabaya, watenge na ulimwengu namna unavyokwenda. Bwana Yesu, washike na wakumbatie chini ya mbawa zako, waepushie mabaya Mungu wa rehema, waepushie laana mfalme amani, waepushie dhambi na makosa. Baba Mtakatifu wa Israeli, ukawatetee na kuwashindia watoto wetu, wafanye kuwa bora na vichwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, neema ya wokovu ikawe juu yao, neema ya wokovu ikawe juu yao, neema ya wokovu ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo mapepo yamekaa na kujificha ndani mwao kutokana na vitu wanavyoviangalia, kila roho chafu zilizowavamia, toka, waachiliwe na kuwekwa huru, toka, waachiliwe na kuwekwa huru kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, pita ndani mwao na uweza wako, pita ndani mwao na uweza wako e Bwana. Wasaidie watoto hao, wafanyike kuwa baraka kwenye familia na kanisa na taifa. Wasaidie e Bwana, waishi katika njia zako Bwana. Tunakusihi katika jina lako takatifu. Wasaidie Roho wa Bwana, wasaidie Mungu Mtakatifu, wasaidie Bwana Yesu, wasaidie wafanyike kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu unawapenda.
Nasi tunawakabidhi mikononi mwako, walinde tangu sasa na hata milele, katika msimu wa kwanza, msimu wa pili wa masomo, msimu wa tatu na wa nne, mwaka mzima. E Bwana, asiwepo wa kupotea, asiwepo wa kupata ajali, asiwepo wa kukosa kumaliza masomo, asiwepo wa kupata matatizo mbalimbali, asiwepo yeyote atakayesombwa na adui, katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie e Bwana watoto wetu waishi katika njia zako, wakupendeze wewe e Bwana, wakuwe katika maadili na kimo ya kukupendeza wewe na wanadamu, katika jina la Yesu. Fahamu zao zikatiwe nuru, akili zao zifunguke, ili wapate kuelewa masomo, wapate kuwa vichwa na wala sio mkia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tumeomba na tunaamini ya kwamba Bwana, watoto wetu watafanyika kuwa baraka na watafaulu masomo yao, hakuna atakayeferi. Roho Mtakatifu atawakumbusha yote sawa sawa na ahadi yako. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba nasi tunaamini ya kwamba umefanya. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Wengine hawataki kupiga. Amen. Tukae.